Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambao unajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Saa 24, ikiwa tu umebonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu saa 24 pindi tunapopandisha matukio yetu. Mimi naitwa Kidi. Bana, unafahamu kwamba usajili ligi kuu Tanzania bara umeweza kukamilika vyema kabisa na umeweza kuona maingizo mapya kwenye kila timu. Imekuwa ikiweza kusajili wachezaji ambao ilikuwa inahisi kwamba inawataka na waweze kuwafanikisha kuweza kuendelea na ligi kuu awamu ya pili. Sasa unafahamu kwamba Simba Sport Club iliweza kufanya usajili mzito sana. Hapa nazungumzia kuhusiana na kina Perfect Chikwende, Junior Lokosa na wengine kibao ambao wameweza kufanikisha kutua ndani ya Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba kulikuwepo na issue ambayo ilikuwa ikienea kuhusiana na Simba Sport Club kutaka saini ya mchezaji kutoka Dar Young African. Hapa nazungumzia Kisinda. Hizi ni taarifa ambazo zilikuwa zikivuja kwenye mitandao kutoka maskani ya Msimbazi kwamba Mo Dewji kwamba anamtaka Kisinda aweze kutua pale Msimbazi. Na unafahamu kwamba uwezo wa Kisinda, mbio zake ambazo alizokuwa nazo, na unafahamu ubora huu ulianza kujionyesha kwenye mechi dhidi ya watani wao. Hapa nazungumzia Simba. Yanga waliweza kufanya ama walikuwa wakicheza mchezo mzuri siku ile ambapo walitoka sare ya suluhu kwa suluhu bao 1-1, ambapo goli la Yanga lilitokana na Master Kisinda, alikuwa akimkimbia ama akimtoka Joash Onyango na kuweza kufanyiwa madhambi na hatimaye wakapata goli. Kwa ikawa labda ni chachu ya Mo Dewji kuweza kumtamani zaidi kuona uwezo wake na jina kubwa ambapo alikuwa akionyesha uwezo wake. Na sio mara ya kwanza kwa Msimbazi kuchukua mchezaji kutoka Dar Young Africa. Unafahamu kwamba Morrison naye pia aliweza kutoka pale. Sasa unaambiwa kwamba taarifa hizi zilipofika kwa Master Kisinda mwenyewe kuhusu kwenda Msimbazi, na hii hapa ndo ikawa kauli yake ya yeye na uongozi wake kuhusiana na yeye kuweza kutua Msimbazi. Anasema kwamba mimi hapa ni mchezaji wa Yanga na hapa ndipo ninapofurahia kuwa siwezi kwenda sehemu nyingine tofauti na Dar Young African, kwamba hawezi kwenda Simba, na hiyo ndio ikawa kauli yake kwamba yeye hawezi kwenda Msimbazi kwa dau lolote, kwa nini chochote hamwezi mkamtetelesha kuweza kutua Msimbazi. Sasa hii kauli bado hawajaipata ndugu zetu kutoka Msimbazi kuona kauli ya Kisinda kuhusiana na yeye kuweza kutua Msimbazi. Bana, wewe mwana Simba ama mshabiki ama mpenzi wa soka unaonaje usajili huu kama ukikamilika wa Master Kisinda kuweza kutua pale Msimbazi, ama una maoni yapi? Weka maoni yako sehemu ambayo imeandikwa comment, utakuwa tutayapitia na tutaweza kukuletea mrejesho kuhusiana na taarifa hii.